Kwingineko, Rais William Ruto amesema kuwa Kenya inalenga sasa kuimarisha uhusiano wake wa kidiplomasia na Brazil hasa katika nyanja za uzalishaji wa kilimo na teknolojia, elimu na biashara. Rais ambaye anahudhuria mkutano wa marais na viongozi wa serikali wa Muungano wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia, pia alihimiza kampuni za kutengeneza chanjo katika mataifa wanachama wa Muungano wa Afrika kuanzisha kampuni zao katika maeneo maalum ya kiuchumi ya humu nchini.
Rais William Ruto ambaye aliandaa kwa pamoja mkutano kuhusu utengenezaji wa chanjo barani Afrika na taasisi ya kimataifa ya chanjo mjini Addis Ababa, Ethiopia, pia alisema Kenya imejitolea kushirikiana na washirika wake kama vile Tume ya Muungano wa Afrika, Shirika la Dawa barani Afrika, Shirika la Afya Duniani na wadau wengine wa kimaeneo na kimataifa kubuni mazingira safi ya utengenezaji wa chanjo barani Afrika kwa kukusanya rasilimali za kutosha na kubadilishana ujuzi.
The time has come for the African Union member states to take bold and decisive steps in implementing homegrown solutions to our health security challenges. As regards vaccines, we must build a holistic ecosystem incorporating the entire value chain all the way from research and development to clinical trials, local production, as well as efficient distribution and delivery.
Alihimiza kampuni za utengenezaji chanjo kuwekeza nchini Kenya, akisema maeneo maalum ya kiuchumi yatafanikisha mazingira yanayohitajika ya utengenezaji chanjo barani Afrika.
And you have an opportunity to set this up in Kenya. We have a special economic zone ready that you can manufacture for local consumption in Kenya and for our region. Again, realizing the importance of us building the capabilities and the necessary environment for us to produce pharmaceutical products locally.
Rais vilevile alikutana na Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil na kusema nchi hizi mbili zitaimarisha uhusiano wao wa kidiplomasia na zinalenga kubuni kamati ya pamoja ya mawaziri. Kiongozi wa nchi pia alizindua sanamu kwa heshima ya rais wa zamani wa Tanzania hayati Julius Nyerere katika Tume ya Muungano wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia. Tilio Marco, Darubini Wikendi.